Mechi iliyokwisha na jana tulikuwa tuna muda wa kufanya recovery na solve the problem kwa mechi ambayo iliisha. Now today tuna siku ya mwisho kwa maana ya kujiprepare kwa mechi ya Singida. Yes, unajua tunakwenda kucheza mchezo mwingine mgumu na mchezo mwingine ambao ni bora kwenye moja ya timu bora kwa sasa Singida. Iko na wachezaji wazuri, kuna brilliant players kwenye kila maeneo, kwenye kila department. Ni wachezaji ambao wako well organized, hasa wakiwa na mpira wako effectively sana kwenye kila maeneo. So tunajua ni mchezo muhimu kwetu na ni mchezo muhimu pia kwao. Tuna respect Singida, ni timu nzuri, moja ya timu ambazo zimefanya usajili mzuri, zina progression nzuri kwenye hii nchi pia Singida. Kwa ukijaribu kuangalia staff, ukijaribu kuangalia wachezaji, you can see like ni timu mojawapo ambayo imeongeza ushindani kwenye ligi yetu. Kwa hiyo so far kama head of staff pamoja na wachezaji tumejiprepare kujua kwamba leo tuna maandalizi ya mwisho, kesho tuna mchezo mwingine bora na mchezo mgumu, japo tuko nyumbani, lakini kwa sasa ligi ilivyo, tough league, huwezi kusema kwamba labda ukiwa nyumbani basi unaweza kupata matokeo yote. Hapana, unaweza ukawa hujajipanga vizuri basi unaweza ukapoteza mechi. Lakini so ndani ya siku 7 ambazo zilikuwepo tulikuwa nazo mpaka sasa, tunaenda kucheza mechi ya tatu ndani ya hizo siku 7. Tumepumzika jana kwa maana ya kufanya hiyo recovery na solved, then leo tuna work out kuona sasa jinsi gani ambavyo tutakuwa bora uwanjani kulingana na timu ambayo tunakutana nayo na ubora ambao wapo nayo. So maandalizi makubwa I think yako vizuri. Hakuna mchezaji ambaye amepata shida toka tumemaliza mchezo na Yanga. Wachezaji wote wako kwenye hali nzuri. Tumuombe Mungu inshallah. Leo jinsi gani ambavyo tunaweza tuka work out kuona kesho tutamkaje. Yeah, kama first nilivyosema, tunakwenda kucheza mechi nyingine bora ndani ya nchi. Jaribu kuangalia Singida the way nimesema jinsi ambavyo imesajili, jinsi ambavyo inajiandaa, iko kwenye top. Now iko kwenye top. Unajua kabisa jinsi gani ya kuweza kukutana na timu ya namna hiyo, nini ambacho unapaswa kufanya. Cha msingi ni discipline, ni discipline, ku respect opponent, kujua kwamba zile strength zake udhibiti vipi na ile weakness yake uitumie vipi kuweza kupata magoli. Lakini ni timu ambayo muda wote lazima ifunge goli. Hata kama utaifunga goli, lakini inaweza kufunga goli kuanzia 2, kuanzia 3. Kwa hiyo tumekuwa na uangalizi huo. Ina wachezaji ambao wako skillful sana kwenye kila maeneo, kila department unaona wako aggressive. Kwa hiyo tuna mechi nyingine bora na tuna mechi nyingine ambayo ni nzuri na ni ngumu pia. Kwa hiyo tunahitaji kuweka out na kuwa na maangalizo kwenye maeneo hayo yote. Ni kweli wamefunga goli 4 kwenye hizo mechi. Goli 3 I think, unaona jinsi gani ambavyo wapo, lakini nyuma wako na mwendelezo mzuri kama nilivyosema mwanzo. Progression yao iko nzuri, target zao unaona jinsi ambavyo wapo. Sisi tuna respect, tunajua kabisa ni mchezo muhimu, unahitaji kupata matokeo ili kuweza kukaa vizuri. So tumejiprepare, tunajua kabisa haitakuwa rahisi game, itakuwa tough game. Kwa hiyo tunahitaji kuwa compact, tunahitaji kuwa unique, tunahitaji play together in defending and attacking. Yeah, I think kukutana na our giant na hizi timu ambazo zipo kwenye top 4, I think kwangu mimi ni good kwa sababu na understand na learn sana na kuona jinsi gani ambavyo natakiwa kuwa bora kwenye kila wakati. Inaweza kusema kwamba ugumu unakuwepo na ubora unakuwepo. Ili utoe huo ugumu lazima uwe bora, na ili uwe bora lazima ukutane na watu ambao ni bora zaidi, kama hivyo ambavyo tunakwenda kukutana nao Singida. Tumecheza na Yanga, tunakwenda kukutana na Singida. Kwa hiyo tunahitaji kuwa bora kiwanjani, tunahitaji kuwa active muda wote uwanjani na kuweza kubeat momentum ambazo wako nazo Singida. Kwangu mimi ni good kama mwalimu, inanipa kuona jinsi gani ambavyo nahitaji ku improve zaidi na kwa wachezaji ku improve zaidi uwanjani na kujua jinsi gani ambavyo kama tunahitaji kuwa kwenye top fulani lazima tukutane na watu ambao wako kwenye top level.